Ni kwamba Rais William Ruto hii leo amegusia visa vya utekwaji nyara ambavyo vimeendelea katika kipindi hiki cha maandamano dhidi ya mswada tata wa fedha, akionekana kukiri kuwa huenda visa hivyo vimekuwa vikitekelezwa na polisi. Hii ni kinyume na kauli yake alipokuwa akichukua hatamu za uongozi na kuahidi kukomesha visa vya utekaji nyara kupitia idara za polisi na asasi za usalama. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameripoti visa 22 ya watu kutekwa nyara, cha hivi karibuni kikiwa ni kisa cha kupotea kwa Samuel Makure ambaye amekuwa mstari wa mbele kuupinga mswada tata wa fedha. Na maandamano yalipokuwa yakishika kasi, visa vya utekaji nyara viliongezeka zaidi. Wa kwanza kutekwa nyara alikuwa ni Billy Simani, kisha Austin Omondi na si hao tu, pia Osama, Shad Khalifa, Gabriel Oguda na wengine wengi. Kutoweka kwao kukisingiziwa polisi ambao kwa wakati huo hawakuthibitisha madai haya. Ila katika taarifa ya rais, polisi wamewekwa kikaangoni kwa utekaji ulioendelea.
What you said about abduction are statements that were attributed to some of our civil society groups, but all the people they mentioned have since been found in police custody, and those that were already processed were already released.
Matamshi ya Rais Ruto yakiwa ni tofauti na ya awali alipokuwa akichukua usukani. Wakati huo visa vya mauaji ya kiholela vilikuwa vimeongezeka.
But you heard me. I spoke clearly with clarity, and I told the IG and all the commanders who came here from every county that they have no business carrying out political orders. Let them go and read the constitution and read the law. Sat down with the command of the police from the IG downwards, and we have agreed that they will operate within the law.
Kwa sasa macho yote yameelekezwa serikalini ikihusu waliko watu waliotoweka na ambao wajulikani waliko hadi kufikia sasa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.